Sawa bana, ni Jumatano ya kuzungumza kuhusiana na siasa za kimataifa by the way, kama ambavyo mara nyingi watu tunafanya, na huwa niko na Victor Simon ambaye yeye ni mbobezi wa masuala haya ya siasa za kimataifa. Mara nyingi huwa ni mzungumzaji wa siasa hizi kwa sababu anazifahamu na anazifuatilia. Leo kuna kitu ambacho nilikuwa natamani sana nikifahamu kupitia Victor Simon. Victor, kwanza kwema mzee wangu.
Kwema kabisa, mambo vipi?
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Israel na Iran, lakini nilikuwa natamani sana sana, watu wengi hawafahamu kwa nini kunakuwa na migogoro hii, migogoro mikubwa ya kisiasa kwenye hizi nchi. Yaani unapotaja Israel, Iran, Palestina, yani ni nchi ambazo zipo kwenye masikio ya watu wengi sana kuhusiana na migogoro. Kwanza nini haswa yani inakuwa chanzo cha hivi vitu haswa kwa Israel na Iran?
Yes, kwanza kwa kifupi, Israel pamoja na Iran wamewahi kuwa marafiki wa karibu sana, na hii kumwelezea mtazamaji wa A Digital aweze kufahamu, wakati taifa la Israel linatambulika rasmi miaka kadhaa huko nyuma, miongoni mwa mataifa ya awali sana kuitambua Israel ilikuwa ni Iran pamoja na Morocco hapa barani Afrika. Kwa hiyo Morocco unapowatazama waliitambua Israel kama ni nchi kwa miaka hiyo ya nyuma pamoja na Iran. Na unapotaja idadi pia ya Wayahudi ambao wako katika sehemu tofauti tofauti duniani, Morocco pia ni sehemu ambayo kuna Wayahudi na Ethiopia hapa barani Afrika kwa wingi, lakini Morocco ni taifa pekee la Kiislamu, la Kiarabu pia ambao lina idadi kubwa ya Wayahudi kulingana na hayo mahusiano yaliyokuwepo. Hata Irani pia na yenyewe ina idadi kubwa ya Wayahudi kulinganisha na nchi nyingi za Kiarabu ambazo nchi nyingi za Kiislamu jinsi ambavyo zilivyo, kwa sababu wa Irani wao ni Waajemi wanaitwa hivyo, si Waarabu pia ni Waajemi. Sasa nini ambacho kikaja kutengeza mgogoro baada ya mapinduzi ya Shah mnamo mwaka 1979, miaka hiyo ya 70, kuondolewa kwa Shah, utawala uliokuja moja kwa moja ukawa hauna makubaliano na kile ambacho kilifanyika na tawala zilizopita. Kuanzia hapo kukawa kuna mgogoro, ndio maana kuanzia miaka 1979 mpaka leo kumekuwa na hali ya kuhasimiana, kwa maana ya kuonana maadui. Sasa kumekuwa na vuguvugu la vita visivyokuwa vya moja kwa moja. Kwa mfano, Israel anatuhumiwa na Irani kwamba amekuwa akiwaua wanasayansi wanaoshughulika na utengenezaji ama urutubishaji wa uranium katika nchi ya Iran kufikia kutengeneza ile bomu la nyuklia. Kumekuwa ni tuhuma za muda mrefu kwamba wanasayansi kadhaa wamekuwa wakiuawa na idara ya kijasusi ya Israel. Wakati Israel pia na yenyewe ikiituhumu Irani kwamba kutengeneza vikundi vya waasi kupitia nchi mbalimbali ikiwemo Lebanon, Yemen kwa ajili ya kuhakikisha na dhoofisha ustahimilivu katika nchi ya Israel. Sasa hizo zimekuwa ni tuhuma za muda mrefu. Kilichotokea hivi karibuni ambapo ubalozi wa Iran pale katika nchi ya Syria kulipuliwa ndicho ambacho kikatengeneza sintofahamu, na mpaka sasa kumekuwa na hali ya sintofahamu. Sasa turudi katika eneo mjarab, nini ambacho kimekuwa kinawasukuma zaidi kutaka kugombana? Kwa sababu ya kuhasimiana, kila mmoja anataka kuhakikisha yeye anabaki kuwa salama zaidi, na yeye Iran anajiona kwamba ili awe salama anataka awe na nyuklia ili atengeneze usalama katika nchi yake, kwa maana uwezo wa kujilinda. Ndicho ambacho kinatokea. Israel amekuwa na marafiki wengi ukanda wa magharibi, kwa maana nchi za Ulaya zikimuunga mkono, lakini pia Marekani ambaye ni mshirika wake wa karibu amekuwa akimuunga mkono. Na yeye Irani amekuwa anapata marafiki wengi ikiwemo Urusi, China, ni marafiki zake wa karibu, Korea Kaskazini. Hizi nchi zote ambazo zina mafungamano ya karibu sana na Marekani ndio marafiki wa Irani. Na ukitazama Iran ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatazamwa kwamba Israel yeye analitazama kama ni adui yake nambari moja. Ukimuondoa Palestine ambaye wana mgogoro wa asili wa muda mrefu, sasa Iran Mashariki ya Kati ndiye ambaye Israel anamtazama ni adui yake nambari moja.
Okay.
Yes.
Sawa, kama kuna majina ambayo nasikia kwa muda mrefu sana na niseme yana nguvu sana, ni basi ni jina la waziri mkuu wa Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu. Benjamin Power anaitoa wapi na nchi ninavyotambua mimi huwa ina rais. Kwa nini rais wa Israel hana nguvu kubwa kumzidi waziri mkuu ambaye ni Benjamin Netanyahu?
Asante na umeuliza swali zuri sana. Unajua katika Kuna cheo na madaraka. Unaweza ukawa na cheo kina jina lakini kikakosa madaraka ndani yake. Rais wa Israel hana madaraka makubwa kama ilivyo waziri mkuu wa Israel. Waziri mkuu wa Israel ni mkuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, lakini pia ni mkuu wa serikali. Wakati rais pale Israel anabakia kwamba ni mkuu wa nchi. Sasa kuwa mkuu wa nchi na ukakosa kuwa mkuu wa serikali, manake operations za kila siku za uendeshaji wa nchi yeye hazifanyi. Kwa hiyo automatically hana cheo kikubwa chenye maamuzi kulinganisha na ule waziri mkuu. Na sio Israel peke yake, nenda Italia utaona waziri mkuu ana nguvu. Uingereza waziri mkuu, ndio maana uchaguzi kumpata waziri mkuu na nguvu, wao wana mfumo wa kumpata, wana malkia na wafalme. Kwa hiyo unaweza kawa ni mfalme ambaye ni mkuu wa nchi lakini si mkuu wa serikali. Kwa hiyo mkuu wa serikali ni waziri mkuu pale Israel, kama ambavyo ilivyo kwa Uingereza na kama ilivyo kwa Italia. Ni namna tu ya setup yao ambavyo wameifanya. Lakini pia Israel ni miongoni mwa mataifa ambayo yana mifumo miwili mikubwa yenye nguvu ambayo ningependa watu waifahamu. Mfumo wa kwanza ni bunge pamoja na mahakama. Kwa hiyo Israel moja kwa moja huwezi kuiona kama ina mfumo wa kikatiba, lakini mambo yake mengi yanaamliwa katika bunge pamoja na mahakama zaidi. Ndio hicho ambacho kinatokea. Sasa umemgusia Benjamin Netanyahu. Tumtazame Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israel. Ndani ya nchi yake mambo si mambo katika uga wa kisiasa. Hali yake si nzuri sana kwa sababu wengi wanakumbuka kilichotokea juu ya Hamas, mashambulizi ya Hamas yaliyotokea na mambo yakaibuka katika ukanda wa Gaza.
Wanamgambo wa Hamas.
Lakini pia wanajiuliza ilikuwaje mpaka taifa kama la Israel likaruhusu kushambuliwa. Lakini kingine ni mashambulizi ya Iran ya hivi karibuni. Tuliona drones za Iran zikiwa zimetanda katika anga la Israel. Kwa hiyo hiyo pia inatengeneza sintofahamu katika eneo lake la kisiasa. Jambo la tatu, anatuhumiwa, anazo tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia mambo ya rushwa, ikiwemo moja kati ya wasanii pale Hollywood Marekani kwamba alimpelekea zawadi yenye inatajwa kama ni hongo, bado haijathibitika moja kwa moja mahakamani, kwa hiyo tunaizungumza kama ni tuhuma kwa upande wake kupata hongo ya dola takribani 200,000 na ushee za Kimarekani, ambazo lengo ni kutaka kumsaidia, ikizungumzwa kumsaidia msanii huyo kwa ajili ya kukwepa kodi na mambo mbalimbali ya visa. Kumbuka msanii huyo ana asili ya Israel, kwa hiyo ili aweze kupata msaada akihusishwa na mfanyabiashara mmoja mkubwa kabisa anaitwa Paka, ambaye yeye alikuwa ana mtu mwenye ukwasi kwamba kwa ajili ya kumsaidia pia na yeye kwa ajili ya kukwepa kodi. Sasa hizi tuhuma zinatajwa kwamba zinaweza zikamwangusha kisiasa. Nini ambacho kinatazamwa? Wadadisi mbalimbali wa masuala ya kisiasa wamesema mara nyingi amekuwa akitumia sasa vita kama turufu yake ya kupooza wananchi kutafakari juu ya masuala yake binafsi, kwa sababu nchi inapokuwa ina maadui, wakati huo inapambana na adui, hamtopata swala la kujadili siasa za ndani ya nchi, kwa sababu mnamjadili kwa pamoja adui. Sasa vita ama kilichotokea baina yake na Iran, endapo kitakoma, kwa maana vuguvugu hilo likawa limesimama, wananchi watapata muda wa kutafakari na kumrudisha yeye kuanza kumjadili Benjamin Netanyahu moja kwa moja kwamba tuhuma zako binafsi, lakini pia kuanza kuuliza kwamba kilichotokea juu ya wanamgambo wa Hamas ilikuwaje taifa la Israel ambalo linatazamwa kama ni miongoni mwa mataifa imara sana Mashariki ya Kati, nini ambacho kilitokea? Sasa kukwepa hicho ambacho adhabu yake inawezekana wananchi wakashinikiza atoke madarakani, kwa sababu mpaka sasa ndiye waziri mkuu pekee pale Israel kuweza kushtakiwa akiwa bado madarakani. Sasa hiyo ni rekodi mbaya kwa upande wake. Kwa wananchi watakapoingia barabarani zaidi kushinikiza kutoka, manake watamzidi nguvu na mwisho wa siku kutoka. Chama chake hivi karibuni kilitengeneza ushawishi kwamba haya mambo yote yanapaswa yakaamliwe bungeni na sio kuamliwa mahakamani. Lakini mahakama kama nilivyokuambia ina nguvu, ikasema haiwezekani, Mashauri mazito kama haya yapelekwe kwanza bungeni, yanatakiwa yamalizike kimahakama. Kwa ushauri limerudi. Sasa kwa mchezo wa kawaida anajitazama nini ambacho ni pona pona yake na kumbakiza kuwa waziri mkuu ni kuendelea kuchezesha katika uga wa kivita, ndicho kinachoweza kumbakiza madarakani. Marekani ambaye ni mshirika mkubwa wa Israel, hivi karibuni Joe Biden alinukuliwa akisema hatokuwa na msimamo, hatokuwa sambamba na Israel dhidi ya Iran kama Israel itaishambulia Iran.
Okay.
Watu wakajiuliza kwa nini Joe Biden, tunavyojua Marekani ni mshirika wa karibu wa Israel, kwa nini Joe Biden anatoka hivyo? Anatoka kwa sababu mwezi Novemba kutakuwa kuna uchaguzi pale Marekani. Kwa hiyo na yeye pia anaitazama hatima yake. Siasa za Mashariki ya Kati zinaweza zikamuongezea nguvu ama zikampunguzia umaarufu. Moja kati ya jambo ambalo limpunguzia umaarufu ni baada tu ya shambulio la Hamas lilotokea, yeye akasema anaunga mkono kile ambacho Israel inakifanya, na mashirika mbalimbali ya umoja, mashirika mbalimbali ya haki za binadamu yakaonekana kutokupendezwa na kauli yake, lakini pia taasisi mbalimbali za Kiislamu na Kiarabu katika ambazo ziko ndani ya Marekani na nje ya Marekani zilionekana kulani kile ambacho kimefanywa. Sasa hizi taasisi zote sababu pia zinakuwa zina influence, zinampunguzia ushawishi wake ndani ya nchi pale ya Marekani kuelekea katika uchaguzi. Nini ambacho nakifanya ni kutokuongeza kuingia kwenye machafuko mengi ambayo yanaweza kusababisha yeye akashindwa kujipanga kisiasa ndani ya nchi. Na jambo la tatu ambalo ni kubwa, mgogoro wa Israel unaweza ukazisababisha nchi nyingi zikaingia kwenye vita, kwa sababu unamtazama Yemen, utatazama Lebanon ambao kuna Hezbollah, wanaweza wakaingia kwenye vita, lakini bado pia unaweza ukatazama Saudia, wanaweza wakaingia kwenye vita. Bado nchi za karibu na Iran, hapo unamzungumzia Urusi, rufu yake ya kumbakiza, na tumeshuhudia kwa ushawishi amemsababisha rais wa Marekani Joe Biden amerelease fedha kuzipatia Israel, ameipatia takriban kama dola bilioni 60.8, bilioni 60.8 Israel. Sasa ukiipatia Israel kiasi hicho cha fedha, watu wanajiuliza, Marekani anasema hayuko karibu naye, lakini amempatia kiasi cha dola bilioni 60. Nini tafsiri yake? Siku moja kabla ya Marekani kuidhinisha kiasi hicho cha fedha, tayari Urusi ilikuwa tayari kutoa ndege zake za kivita kumpatia Iran. Kwa hiyo sasa unaanza kuona hilo joto namna gani linavyokwenda. Kwa hiyo Benjamin Netanyahu ni miongoni mwa viongozi ambao wana akili kubwa ya kuweza kujua namna gani anaweza akabaki madarakani, kwa sababu siasa za ndani ya nchi yake sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Na sioni vita hii kisambaa zaidi, kwa sababu kama Israel anaingia vitani, kumbuka Iran pia ni taifa kubwa na ni taifa ambalo lina nguvu ya nyuklia ambayo inazungumzwa. Ndio maana pale awali nilisema wanasiasa, wanasayansi wake wamekuwa wakiuawa sana na ikituhumiwa Israel kuwaua, lengo ni kupunguza zile nguvu za kinyuklia ambazo Iran anataka kuzijenga ziwe kubwa zaidi. Kwa nafikiri umeona. Kwa hiyo taifa ambalo linamiliki nyuklia au mataifa ya nyuklia yakikutana, vita yake haishii kuwa ni vita ya eneo moja, inaweza ikawa vita ya ukanda wa Mashariki ya Kati na baadaye ukasambaa mpaka ikawa ni dunia, na athari zake hazitoishia kwao, zitakuwa ni athari za dunia ama athari za kanda nzima ya Mashariki ya Kati.
Sawa, naitwa Victor Simon na nafikiri umepata vitu, yani vitu kutoka siasa za Mashariki ya Mbali. Nafikiri next episode tutazungumza kuhusiana na utulivu kwa sasa hivi uliokuwepo kati ya Iran na Israel, kama kuna kautulivu fulani hivi, kama ni mfuatiliaji. Sasa nini kimesababisha hiki? Tukutane kwenye next episode hapa hapa kwenye kochi letu ili nitakuwa na Victor Simon kwenda kuyajadili yote haya.